Wako watu wengi sana wana vita wanavyopitia kwenye ulimwengu wa roho na wako mahali hapa. Lakini nataka nikwambie, usijihukumu kwamba labda wewe sio wa kiroho. Wako wanapita kwenye ulimwengu wa roho vita vikali, na wanaviona vita ni kwa sababu moja, Mungu ananiambia nataka kulichukua kanisa nilifikisha mahali nakotaka likamiliki na kutawala baraka zao nilizoziahidi. Mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Wakati unapokwenda kumiliki inatokea vita vikali. Ndio maana Mungu alisema na Yeremia katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, mtima wangu, mtima wangu naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu unafadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Watu wanasikia vita. Hata ukilala ukiomba unasikia vita. Mungu anaambia sio vita vya kushindwa. Mungu anakuandaa upigane vita, maana analichukua kanisa kulinyakua, kulipeleka kwenda kuondoa wale maadui, ili kanisa limiliki na kutawala, ndipo zitokee zile baraka alizoziahidi kwa ajili ya kazi uliyoifanya. Asikiaye na fahamu. Vaa silaha zote za Mungu. Anza kuvaa silaha zote za Mungu. Unajua silaha zote za Mungu ziko kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Sema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana saa ya uovu. Anasema vaa chepeo ya wokovu, ile helmet kwa jina la Yesu. Vaa diria haki kifuani. Unafanya ishara namna hii. Unashika ngao ya imani kuzima mishale ya yule mwovu. Unashika upanga wa Roho ambalo neno la Mungu kuwakatilia mbali maadui. Kuvaa utayari, viatu vipate utayari. Kuvaa utayari. Ukishavaa anasema funga mkanda. Kisha funga anasema kuwa tayari kushindana. Na mimi nakwambia sasa kanisa, omba. Pambana na ufalme wa adui ambao ulizuia njia yako, maono yako, hatua zako. Hata hizo ulizonazo ni kidogo sana. Kama una kinywa kama cha kwangu ambacho nimeongea hapa zaidi ya lisana kitu, fungua kinywa chako, omba kwa lugha unayejua. Roho Mtakatifu akiingilia kati, mwache aombe pamoja na wewe. Fanya vita vya kiroho, asiwepo atakaye nyamaza. Karabashatamasanda kana rabaloria tabasaka. Kila kifungo kilichofungia nafsi yangu, kilichofungia huduma yangu, kilichofungia njia zako, kila kifungo kinachofananishwa na mawe, kinachofananishwa na misitu, kinachofananishwa na matope, kila kifungo ninaharibu hicho kifungo. Ninaharibu kwenye anga, naharibu kwenye ardhi, haribu kwenye njia kuu, haribu kwenye ulimwengu wa roho. Angamiza majeshi yao, angamiza njia zao. Kifungo kilichofunga afya yako, kilichofunga maono yako, kilichofunga watoto wako, kilichofunga nchi yako, haribu. Usinyamaze mwanadamu, fanya vita vya kiroho. Saa ya vita vya kiroho sio kunena maneno mema. Fanya vita vya kiroho. Shindana na wanaoshindana na wewe, pigana na wanaopigana na wewe. Bomoa njia zao, bomoa madaraja yao, bomoa vizuizi vyao, bomoa mauti zao, bomoa magonjwa yao, bomoa laana zao, bomoa vizazi vyao, bomoa vifungo vyao, haribu viapo vyao walioiapia nafsi yako, haribu roho za asili, asili ya kwenu, asili ya kwenu waliokufunga nayo, haribu.
Rejesha njia za Mungu, rejesha baraka za Bwana, rejesha heshima ya Mungu, rejesha mali zako, rejesha utumishi wako, rejesha heshima yako, rejesha watoto wako waliopelekwa utumwani katika jina la Yesu. Warejee, warejee baraka zako, warejee njia zako. Mji wako usishikwe na kitu chochote, afya yako isishikwe na kitu chochote, mwili wako usishikwe na kitu chochote, oh, elimu yako isishikwe na kitu chochote, safari yako isizuiliwe na kitu chochote. Haribu mshindo wa vita, haribu mshindo wa vita, vita vya mizimu, vita vya mauti, vita vya kukataliwa, vita vya utasa. Haribu mshindo wa vita. Inua maono yako yakatokee, inua njia zako zikatokee, inua ndoto zako zikatokee, inua mipango yako ikatokee. Ita njia zako walizoziharibu, njia za uchumi wako, njia za kibali chako, njia za utajiri wako, njia za maono yako, njia za uzao wako, njia za huduma yako. Ita njia hizo ulizopewa tangu mwanzo, zite, zite. Wewe watoto wa shule, omba juu ya elimu yako. Watoto wa shule, omba juu ya elimu yako, omba juu ya maisha yako, omba. Fungua ufahamu wako wewe mtoto wa shule, fungua akili yako ambayo Mungu alikuzalia nayo, fungua. Wengine walitupiwa usingizi wa kuzimu, ili kila wakati akili yako inakuwa kama imegandana, inakuwa nzito, ni kama mtu amelala asiyejijua. Nafungua akili yako, nafungua akili yako isifungwe na kuzimu. Nafungua usingizi wa kuzimu uondoke kwenye anga lako. Umepotezewa kila kitu ulichokuwa nacho, na kirudisha kwa jina la Yesu. Umepotezewa kila kitu ulichoanza nacho, na kirudisha kwa jina la Yesu. Umepotezewa njia ambayo ulipangiwa na Mungu tangu mwanzo, na irejesha njia yako, na rejesha rasilimali yako, na rejesha akili yako kwa jina la Yesu. Ikikupendeza unaweza ukanisikiliza. Unapoona watu wengine wamebarikiwa, wanainuliwa ghafla, na Mungu anafanya njia zao kwa haraka kuanzia sasa, na wale ambao tayari wamefunguliwa njia zao, naomba moyo wako usiwe na uchungu wala na hila, maana saa ya Mungu kuwainua na kulishangaza kanisa ni saa yake imefika. Watu wengi baada ya vita hivi unakwenda kuona njia za watu zitafunguka kwa haraka. Siku ya nyuma nikasema watu wengi wataanza kutoka kwenda nje. Wenye kazi za kutoka nje wameona watu wengi sasa wanatoka kwenda nje ya nchi. Nataka niwaambie saa imefika, hata yule usiyemdhani utashangaa Mungu anapokwenda kubariki njia zako, mji wako, watoto wako, kibarua chako. Lakini Mungu ananiambia watu hawa waonye wasiwe na hila. Waonye wasiwe na hila. Yeremia 4 mstari wa 18 anasema hivi: njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika unafikiria hata kwenye moyo wako. Ukiruhusu uchungu kaenda kwenye moyo, ni roho ya uchawi. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuuliza Mungu, kuna mtu aliondoka kanisani, mtu wa siku nyingi tu, ni watu wa heshima zao. Kamwambia Mungu, mtu huyu hajaja hata kuniaga, hata nimbariki aondoke. Si angekuja kunijaribu tu kwamba Bishop, mimi nimeona niondoke.
Mimi nitakubariki kwa sababu mbingu sio yangu, wala mimi sikujua kama utakuwepo hapa. Maana moyo wangu mimi siangalii mtu, namwangalia Mungu mwenye watu. Ndio siku zote niko hivyo, na amenifundisha hivyo. Kwa hiyo mwenye watu ni Mungu, sio mimi. Nikamwambia Mungu ni kwa nini? Akaniambia, unamuona mtumishi wangu Ngilishu yuko wapi? Neema Ngilishu yuko wapi? Huyo unamuona huyo mama nyuma kule? Huyu mama alipitaga mapito magumu, ikaleta shida mpaka kwenye ndoa yake, akaonekana kama si kitu, lakini akabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Asema litakalokuwa na liwe. Huyo mnasikia ushuhuda wake, alikuja kushuhudia hapa. Mungu ameanza kumbariki na akamuinua. Huyo aliondoka, ndipo Mungu anaambia alipoona baraka za huyo mtu akasema, kwa nini huyu afanikiwe? Kwa nini afanikiwe? Wewe walimweka kama zero, nani yeye ni mtakatifu? Mungu akaniambia ameondoka kwa sababu anaona baraka za watu wengine. Wana uchungu. Nataka nikwambie hivi, usiwe na uchungu mtu akianza kubarikiwa. Ni kitu cha ajabu sana. Nikamwambia Mungu, ndio kumbe ni hivi, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna watu wamekaa staili, wanaona wengine ni viraka. Nataka nikwambie, kama ishivyo Mungu unavyoniona hapa, utapisha siku zako katika kufanikiwa kuanzia leo. Na unajua wale wanaonaga uchungu ndio hawasogei, wanabaki hapo. Ninakuomba kanisa, Mungu ananifunulia jambo hili. Usiwe na uchungu wala usiwe na hila unapoona watu wanafanikiwa. Wewe wafurahie, mwambie Mungu, hata umefanya kwa fulani, basi hata mimi unakwenda kiwango kingine. Mungu anaambia naenda kulibariki kanisa na kuwafanyia watu mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza. Kumbuka ni Mungu ananiambia, sio Sumbe. Kama alivyokuambia hii kanisa litainuka, watu watashangaa. Unaliona ulioni? Mungu alichosema ni kweli au sio kweli? Ndivyo ambavyo na wao watakushangaa wewe unavyokwenda kuinuliwa. Hayo yaliyokuwa yanakutesa ndio bye bye, ndio bye bye, ndio bye bye. Moyo wako usipate shida kwa mtu, maana vinginevyo Mungu atakuwa kama mwanadamu. Nilikwambia Mungu hana umbo lolote ambalo unaweza kumfananisha nalo. Ndio maana aliwauliza wana wa Israeli, mtanifananisha na kitu gani mimi Mungu? Mtanifananisha na kitu gani? Mungu anapoingilia kwa ahadi zake juu ya kanisa hili kuwafanya watu kuwa mabilionea na mamilionea, sikiliza, atafanya nje ya ufahamu wangu na wakwako. Na anapofanya hivyo, ili yeye ajulikane ni Mungu anayefanya njia mahali hakuna njia. Hili ni angalizo Mungu ananiambia muda huu. Ukiona mtu yeyote njia zake zimefunguka, mtakie mema, mbariki. Mbariki. Mwambie Mungu umefanya kwa mtu fulani, ubarikiwe Bwana, maana ni mali yako. Watakie mema, utaona. Mungu amenipa kuzaa maboma, ndicho alichoweka ndani yangu. Ndio maana nikikutana na wewe, hata kama uchumi wako bado mgumu, shida ni ngumu, unakuta afya yako inaanza kuwa nzuri. Nina neema ya Mungu, uhai wa Kristo ameuachilia ndani yangu. Napokutana na wewe unakuwa hai. Baba, asante. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache.
Shukuru Mungu. Baba, asante. Jesus. Asante Bwana. Ujipange sana kanisa la Mungu. Ujipange sana kuondoa hila moyoni. Na wakati mwingine huwa mwangalifu maneno unayopewa na watu yasikae kwenye moyo wako ambayo hayakutokana na Mungu. Maana saa imeshafika ya Mungu, nayo ni sasa. Nakuomba sana. Kuna kitu ninaona mtu mmoja anisomea katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Kabla sijahitimisha, kuna kitu Mungu anasema na roho yangu. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, naomba usome kwa sauti.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo
waiharibuo mizabibu,
waharibuo mzabibu,
maana mizabibu yetu yachanua.
maana mizabibu yetu yachanua. Mizabibu ni baraka, maana Mungu anakwenda kuzitokezea. Lakini kuna mbweha. Yale mawe yametolewa kwenye ulimwengu wa roho na watu wa Mungu wanakwenda. Kuna mbweha roho ambazo ziliahidiwa, ziliapishwa, sawasawa na Methali 4 mstari wa 16. Anasema hawalali isipokuwa wamefanya madhara, humwangusha mtu ikiwa hawakufanyaje, mpaka wamwangushe mtu. Mbweha. Ninaona jambo hapa, ni ajabu na kweli. Kuna wale kicheche, wale ambao wanajua kicheche, wanakulaga vifaranga vya kuku. Utasikia kuku wanapiga kelele kama wako sehemu ya wazi, kicheche ananyemelea, unaona hakamatagi kuku wakubwa, maana hata mweza, anakamata watoto wa kuku. Unasikia wewe, anakimbia nao. Kicheche. Alafu Mungu anaambia nakufananisha ina wimbo ulio bora. Mungu anaambia ni roho za mbweha, roho ambazo kazi yao baraka za watu ambazo Mungu amezikusudia wanazuia, wanaharibu, wanaharibu zinapokuwa. Ndio maana watu wengi wameharibiwa kiroho. Walipompenda Mungu wakakutana na watu wenye roho za namna hiyo, wakawakatisha tamaa. Wanasema hata si ya mambo tunayajuaga tu. Kumbe wao walishindwaga. Umekuwa kama maajenti, wanawazima wale watoto wachanga, wanazima huduma, hawawatii moyo. Wameua watoto wengi wa kichanga kiroho, watakatifu wengi. Ni mbweha waharibuo baraka za watu, waharibuo mzabibu ambazo Mungu amekusudia. Maana mzabibu umechanua na hakuna tena atakayezuia. Kila roho ya mbweha iliyofunga njia za watu kwa kujua au kutokujua. Ninaona mbwa mkubwa, mfano wa mbwa, lakini ni nguvu ya Mungu. Ninaona anapita, ni nguvu inapita, alafu naona wanashikwa wale kicheche, wanashikwa, ninashikwa, ninaona wengi wanashikwa, wanashikwa.
Katika jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyeteswa na roho ya kuzuia uchumi wake, kuzuia huduma yake, kuzuia maisha yake, kuzuia maono yake, ambaye ameshikwa, come out! Kila mahali. Wewe mbweha, uharibuo mzabibu, uharibuo watakatifu, uharibuo njia zao, uharibuo utakatifu wao, come out! Out! Achilia njia zao, achilia heshima zao, get out! Ni roho zilizojificha ambazo zenyewe zinangojea baraka itoke. Inapotokea tu mahali ndipo wanaziwinda, wanaenda kuharibu. Wanaweza kuharibu kwa njia ya kiagenti, wanaenda kuharibu kwa njia ya kupeleleza, wanaenda kuharibu kama marafiki. Baada ya muda wanaharibu, baada ya muda walafu wanakufuata, wasema mtaji umekufa mami, mtaji hakuna tena, sijui nitalipa nini. Wanaondoka na habari hizo, wanafurahi. Nasema mbweha wadogo wadogo walioharibu mzabibu, wanaoharibu baraka zako, wanaoharibu heshima yako, come out! Sema fire, come out! Wewe unayeharibiwa mimba kila wakati, unaharibiwa mimba kila wakati, una bleed kila wakati, come out! The mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu namuona ni mwanaume amejitoa sana kwa kazi ya Mungu na Mungu amependezwa nao. Ananiambia yeye naye ni mojawapo ambaye anaondoa wale maadui, lakini mwenzi wake ninamuona nyuma kama vile hasikii. Kwa hiyo tega sikio lako sana wewe kwenye ndoa yako, ambao umekuwa wakati mwingine unadharau, wakati mwingine unaona kama mambo ya kawaida. Adui anakuzuia wewe mwanamke, wewe mwanamke, jitenge na hali ya madharau. Unaona kawaida tu. Hata wakati mwingine mwenzako amekushauri jambo, majibu unayotoa sio sawa, ni kama una kejeli. Jesus. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Jesus. Akiniita nitaitika, akiniita Yesu taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita taitika, akiniita Yesu nitaitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Kuna mtu aliimbaga wimbo huu wa mataifa mengine ya jirani. Mungu ananiambia alimuita, lakini ilifika mahali mafrimasoni waliinuka ili kumwondolea kile kibali ionekane na yeye ni wa mlango huo. Mungu ameniambia kwa sababu ameshinda hivyo vita kwa kunyamaza na akawa anamlilia Mungu, Kama alivyomwambia Ezekieli, tawaongezea miaka kadhaa. Ninaona Mungu ananiambia anakwenda kukuinua kiwango kingine cha huduma yako zaidi ya hapo ulipokuwa. Utamiliki zaidi na kutawala. Unakwenda kumiliki zaidi na kutawala kama Bwana alivyokuambia na alivyokuahidi. Ndio maana naimba wimbo huu, utajijua ni wewe. Mungu mwema akubariki sana. Akiniita saitika, akiniita saitika, akiniita saitika. Kama ni mgonjwa wa mwili, alafu kuna wagonjwa wengine roho zao zilikuwa zinauma sana. Moyo wako ni kama unawaka moto. Hao ambao moyo wao unawaka moto, roho yake ni mshindo wa vita. Utasimama upande huu. Yule ambaye anasikia vita, roho yako inauma. Hata ukinywa maji ni kama hakuna kitu. Roho yako inauma hivi. Utasimama pande huu. Lakini wewe kama ni mgonjwa wa mwili unakuja hapa. Mgonjwa wa mwili, viungo vyako hapa. Biblia inasema wakati huo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama aliulizwa na baadhi ya wanafunzi wake akiwepo akina Filipo. Sema sisi tunataka kumuona Bwana, tuonyeshe Baba ya tosha. Akawajibu, aliyeniona mimi amemuona Baba. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nataka niseme hivi, kila aliyesikia neno hili na mafundisho haya ni yeye Mungu amesema na roho yako, na yeye alijicommit kwa ajili ya uhai wako na maisha yako. Anakijua kizazi chako, anajua maumivu yako, anajua shauku yako, anajua shauku yako, anajua taabu, anajua mapito. Yeye ndiye mkuu wa uzima. Akijifunua kama ni uzima, anajifunua ni uzima, maana hana umbo kama mwanadamu, ila aliumba viumbe. Yeye ni Mungu. Akijifunua kwa furaha, unaona furaha inajaa ndani yako. Akijifunua kwa mafanikio, utayaona yanatokea. Hakuna lisilowezekana kwake. Kuna dada mmoja alikuja hapa, saa hiyo mume wake ameenda Amerika. Alikuwa anatokea Kampala, Uganda. Ikashindikana yeye mke kupata visa ya kwenda Amerika kwa mume wake. Na unajua Amerika wana utaratibu mwingi sana, na watakuchunguza. Kama hujui kujieleza vizuri, basi akikwambia no, no. Kwa alipata tabu. Mume wake anatamani mke wake aende, kashindikana. Mume naye kuja inakuwa shida. Alikuja hapa wakati huo pia anatafuta uzao. Tukamwombea, lakini sasa ukishamwombea si Mungu naye afanye njia, basi wakutane na mume wake, wakutane kwenye ndoa, basi ili Mungu alete uzao. Ikawa ngumu. Lakini nataka nikwambie mwisho nilikuja kusema neno hapa kwa sababu ilikuwa ni wakati wake. Kama ambavyo leo nasema neno juu ya uzima wako, ni wakati wake. Na ukiamini tu Mungu anapita. Hazuiwi na mawazo yangu wala na mawazo yako. Ndio maana saa ingine anafanya vitu vya ajabu. Alikuja dada kutoka Tanga hapa, mnakumbuka service ilikuwa nafikiri mwezi uliopita. Namuombea hapa. Ninaona na mtoto mchanga alafu naona mimba kubwa. Sasa nikamwambia, we dada, we vipi? Katoto kachanga ni kama bado we mzazi. Inakuwaje mimba kubwa tena? Elewa. Mungu anafanya saa ingine kupita hata mhubiri anachofikiri.
Sababu nilikuwa niko kwenye line ya kuombea watu na Mungu ameniruhusu, lakini nilikuwa hajaniambia juu ya yule dada. Kwa hiyo kibinadamu namwambia unafanya nini? Akaniambia ni uvimbe. Si mnakumbuka? Ni uvimbe, anatokea Tanga. Ndipo Mungu akaanza kunisemesha ndani yangu. Tulipomwombea uvimbe ukayeyuka pale pale, akawa mzima. Nataka niwaambie, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Shika moyo wako. Shika moyo wako. Baba, asante. Wewe ndiye mkuu wa vita. Vita vyovyote vinavyotokea vya ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa damu na nyama, na ishara yoyote ambayo umeiweka kwenye mioyo ya watoto wako, wamefanya yote ulionena. Na sasa katika jina la Yesu Kristo ninaamuru uweza na nguvu na mamlaka, kila vita vinyamaze kimya, kimya, kimya katika jina la Yesu. Naachilia amani tawale kwenye moyo, amani tawale kwenye roho yako, na kufungua kutoka leo, na ukaone matokeo ya baraka zako katika jina la Yesu. Na mauti isiwepo tena ndani yako wala kwenye anga lako. Nafuta kumbukumbu zote ulizotamkiwa kwenye ulimwengu wa giza, na kufungua na kukutenga na mauti hizo. Natamka uko huru, natamka uko salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza karudi taratibu. Uliokuwa na shida ya moyo, uliokuwa na shida ya moyo, rudi taratibu. Hii kidonda, kwa nini unakuwa na kidonda?
Niliungua na moto.
Uliungua na moto,
Amini, uji ulinimwagikia. Nilianguka. Nilikuwa namimina uji. Ile chupa ikaniangukia kwa sababu na ugonjwa wa kifafa ambacho sijui nimekipata wapi. Mwaka wa 8 sasa.
unakuwa na ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo hiyo hali ikakupata ukiwa umeshikilia uji, umeshikilia semosi,
Ndio nataka niwamiminie watoto uji. Basi nikaanguka na kulikuwa hamna mtu mzima pale. Ilikuwa mimi na wale watoto.
ukajikuta baada ufahamu wako kurudi.
Nikakuta hivi.
Baba, natamka mateso ya mtoto wako kuanzia leo, mateso ya kifafa, na nakuamuru roho ya kifafa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, haribika kutoka sasa. Come out! No! Roho ya kifafa iletayo mateso ya hukumu, mateso ya maumivu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Wamenena na pressure, wakanena na kisukari, na kutenga na hizo roho, nguvu ya jina la Yesu, na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Na vidonda hivi vikauke kuanzia sasa, na amani ya Kristo ifunike ndani yako na kuweka huru kwa jina la Yesu. Una shida gani?
Naumwa na huku kiunoni, kiunoni naumwa na huku koo,
Kiuno kinauma na koo
na miguu
na miguu inafanyaje mama?
inauma, siwezi kusimama vizuri.
Nauma tu, huwezi kusimama. Wewe una shida gani mama? Miguu. Miguu huo ndio na shida. Okay, baba una shida gani?
Mimi ni sukari na presha, mesunguka sana, mesunguka sana, mesunguka sana.
Sukari na pressure. Baba, katika jina la Yesu naamuru ufalme wote na mateso yaondoke kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye wayo wa mguu na kwenye kiuno, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus mighty name. Na kufungua na kukuweka huru. Mateso ya miguu yaondoke kutoka sasa katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila aina mateso kwenye viungo vyako ninaamuru kutoka sasa, pressure, sukari na kila namna ya uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kuparalyze, kila mateso, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia uzima wa Kristo ndani yako. Baba, ana shida gani? Miguu. Baba, naamuru uzima kwenye miguu yake na homa kali ziondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kuja. Out! The mighty name of Jesus Christ. Kila utawala ulioshika tumbo lako, in the mighty name of Jesus Christ, na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokushikiza kiondoke. Out! Out! Come out! Enda! Naona ilikuwa ni jioni. Nasikia? Ilikuwa ni jioni.
Ndio.
Na kijana mmoja alikuja anasema, najisikia tu kukubariki mami. Nasikia tu kukubariki. Kwa hiyo akakupa hela kiasi fulani. Wewe kwa nia yako naona njema, Mungu amemsaidia. Lakini yeye alinenea maneno ili anataka kwa tamaa. Ndio maana baada ya muda anakutumia tumia message na nini. Toka hapo naona ufahamu wako unavurugika. Unaelewa? Ni hila za adui. Mwisho haya mapigo yarudi kwake. Na shida gani?
Anaanguka tu, anakakamaa.
Mtoto anaanguka anakakamaa
Anakakamaa. Juzi tumetoka hospitali hatuna hata wiki.
kama kifafa.
Kama kifafa.
Ameanza lini?
Ameanza muda mrefu, nimemtibu Tanzania, nimeenda mpaka Kenya, nimempeleka kwa babake.
Babake yuko wapi?
Yupo Kenya.
Kwani wewe uko Kenya, yeye yuko Kenya, wewe uko huku?
Nilimleta mtoto nyumbani. Alipoanza kuugua, mama akaniambia mrudishe mtoto kwao, kwa sababu tumeshatembea hospitali, tumelazwa. Nilipompeleka kwa babake akapelekwa hospitali, tumetoka juzi. Hatuna hata wiki.
Unaposema kwa babake hamkai pamoja?
Hatukai.
Kwa nini? Mlizaa mkaachana? Mlikuwa ni mume au hawara?
Hawara.
Hawara. Si unaona faida ya kutokutulia? Nyie mnapofanya fanya mambo yenu hamjui mimba zitaingia.
Samehe pastor, niokolee mwanangu. Nisamehe mimi.
Nakuuliza, mnaporukaruka huku huku mmependeza saa hiyo nakula chips kumbe za lemotonyi na kuku unaona.
Pastor, nisamehe, niokolee mwanangu, naomba.
Sema Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Ninaokoka sasa.
Ninaokoka sasa.
Maisha yangu nayakabidhi kwako.
Maisha yangu nayakabidhi kwako.
Sitakutenda dhambi tena.
Sitakutenda dhambi tena.
Mpaka pale utakaponipa mume mwema
Mpaka pale utakaponipa mume mimi.
atokayo kwako.
Atokaye kwako.
Atokayo kwako.
Atokaye kwako.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Na makosa yangu.
Na makosa yangu.
Na uniponye uzao wangu.
Na uniponye uzao wangu.
Usinihesabie hukumu tena Bwana.
Usinihesabie hukumu tena Bwana.
Kwa jina la Yesu. Naamuru roho ya kifafa. Roho ya kifafa. Come out.
Watoto hawana hatia. Ujana ni mbaya sana na ni mzuri. Binti akishapendeza, kijana akipendeza, hasikii hata wazazi. Yeye anaona ni yeye ni yeye tu. Mwisho anapokuja kutokea haya ndio nabaki akiongea paka nao anajisikia vibaya. Lakini tunda la uvumilivu ni zuri sana. Na kutakasa na mateso haya yasiwepo tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nenda, mtoto wako ni mzima, ataanguka na Jumapili utamleta hapa, katoka anatembea hakana shida tena.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Unaishi wapi?
Maji ya chai.
Ha?
Maji ya chai.
Maji ya chai.
Yeah.
Basi uzima wa Mungu uko ndani yake na mtoto ataanza kukimbia na kuwa na furaha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuja.
Haoni shida yoyote. Ndio haoni. Shampeleka mpaka kwa specialist lakini haoni shida.
Alikuwa anasikia maumivu.
Asikii maumivu, ila ananiambia tu baba kama hivi anaweza kaniambia amechafuka, kashangaa wote umetanda mpaka chini huko.
Nakuta amechafuka.
Unatoka utando mweupe.
Kuna mtu ana shida ya mguu wake wa kushoto. Kuna mtu ana shida ya mguu wa kushoto. Kuja hapa. Kuna mtu ana shida ya mguu. Panga mstari hapa wenye shida ya mguu. Shika mguu wako. Nashika tu mguu wako. Wewe sogea tu mwenye shida ya mguu, sogea tu hapo. Shika tu mguu wako. Nashika tu kama ishara. Baba, ishara hizi ambazo zimeshika watoto wako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, ninaamuru vunjika na ondoka. Out! Out! Kuanzia kwenye nyonga, kwenye goti, kwenye unyayo. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Nafuta ulemavu, nafuta kupooza, nafuta, natamka uzima. Kwa zamu wana wa Mungu.
Ishara walioweka inavunjika.
Hatutoi wewe Sumbe. Hatutoi wewe.
Eh?
Wewe.
Nini? Ni nini uliweka ishara gani?
Tulimng'ata, tulimtumia roho ya mbwa, tulikwambia. Tulimtumia roho ya mbwa wewe. Aliona damu inatoka wewe. Kwani unaona damu hapa? Kidonda kina huku kuna kidonda huku ndani.
Wewe mwache tu.
Tumeweka sumu.
Umeweka sumu.
Asiweze kufanikiwa. Asiweze kufanikiwa.
Ni nani anaweza kushindana na Yesu Kristo akashinda?
Sisi si mafrimason wewe.
Eh?
Sisi mafrimason wewe. Tumemwaga damu nyingi, tulikwambia.
Ninyi Freemason, nimeshasema achana na huyu mtu.
Tulimwaga damu. Tulimwaga damu kwa ajili ya mtoto.
Na Yesu amemwaga damu yake kwa ajili yake.
Wewe Sumbe, huu mkono wenyewe unaingiza mabilioni ya hela kwa siku. Sio kwa mwezi, kwa siku mabilioni, mabilioni ya hela. Unajua thamani ya huyu mtu wewe? Unajua thamani ya huyu mtu wewe?
Ninawatenganisha na mtu huyu. Yesu anawatenganisha na mtu huyu.
Ikikaa hivi tu mabilioni yanaingia, mabilioni yanaingia. Ukirudisha ile shilingi 5,000, ile 5,000 anaenda kuwa bilionea. Anaenda kuwa bilionea wewe.
Mwisho.
Huu atakuwa kati ya mabilionea duniani kote.
Mauti na mauti mwisho. Nasema mauti na kutenganisha kama Kristo alivyotenganishwa na mauti na akawa na uzima, na kutenganisha na mauti.
Wewe Sumbe, una uwezo kwenda kuzimu kuchukua 5,000? Una uwezo.
Yesu ana uwezo, ndio maana Yesu alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu.
Una uwezo kwenda kuzimu. 5,000 iko kuzimu hiyo. 5 iko kuzimu. Inavuta hela.
Irejeshe kwa jina.
Inavuta hela wewe. Inavuta hela.
Sitoki. Sitoki. Nakwambia sitoki wewe, sitoki mimi. Sitoki.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani utoki?
Unijui. Unijui mimi, unijui. Sitaki kuona mimi. Toka.
Wewe nani?
Sitaki.
Nauliza mara ya pili, wewe nani? Mara ya tatu na ya mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Sitaki.
Eh? Ongea kwa jina la Yesu. Ongea kwa jina la Yesu. Umetoka wapi na umekuja kufanya nini?
Mimi
Eh? Eh?
si rahisi.
Ume expire.
Si rahisi.
Ume expire.
Yaani mguu haponi huu mguu.
Nasema ume expire.
Haponi. Yaani tena mahali popote huyo aendi.
Sema moja.
Nasema.
Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Mighty about Jesus Christ. Mwisho.
Nilikuwa nafaa kujifungua tarehe 9, lakini kila siku napokwenda naenda hospitali naambiwa nilikuwa nifanyie CS, nikaambiwa nisubirie mpaka kesho. Ndio ilipofika siku ya Alhamisi nikaenda kule Ngaramtoni, nikaambiwa nikuje nionane nawe kwanza.
Sasa kwa nini unakuwa na uchungu? Kwa nini unakuwa na uchungu? Si madaktari wanakuambia kwa sababu wameona njia labda bado. Kwa nini wanakuwa na uchungu?
Ndio.
Relax.
Ndio.
Jisikie huru.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Shika tumbo lako. Njia yako ifunguke kutoka sasa. Sema njia yako ifunguke kutoka sasa. Jesus. Tazama mtoto ataitwa wa kiume anaitwa Nehemia.
Miguu yake imelegea. Ana miezi 6, ukimsimamisha hivi anajikunja. Alafu na sikio langu linatoa usaha.
Hakuna. Unataka kufanya nini? Hey, hujajua bado. Huyu hakuna mwisho, huyo mmoja inatosha. Kanisa kanajua kuokoka. Hey, wapi watu wanaokoka wapi? Hakika wanaokokaga. Wewe ulisha kuona wapi? Hey, hakuna. Ndio nishasema. Hakuna. Wakinga hawaokokagi.
Eh?
Mwisho ako kamoja kanatosha, na walipata kwa bahati. Tulikajua tu tangia kadogo kana nyingi kana mpenda Yesu. Ako
Wakinga waokokagi.
hawaokokagi.
Mbona huyo amekoka?
Unaona zile mali? Oh, hawaokokagi. Akatulikajua hata babake anakajua, anakasemaga katoto katoto aka kana mpenda Yesu, aka kanajulikana tu.
Basi basi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe nani kwa huyu mkinga?
Baba yake, baba yake, baba yake.
Babake. Unataka nini sasa? Unataka nini kwa mtoto wako?
Huyu mtoto huyu.
Haraka, mimi na dakika chache na wewe.
Hey, hakuna. Kwa nini kaende kinyume na mimi?
Unatakaje? Umekaa wapi baba mtu?
Tumboni.
Tumboni?
Uko tumboni uko.
Hebu onyesha tumbo, wachie tu, mwachie. Hebu onyesha hiyo tumbo.
Hapa hapa.
Simama, simama juu basi we mkubwa. Simama juu tuonyeshe hiyo tumbo. Simama kwa nidhamu.
Hapa hapa hapa.
Hapo. Ndio umekaa hapo. Sasa unakuja ukalia uzao wako hapo, si unalaana wewe mwenyewe? Ni laana sio?
Hey, kwa nini kaende kinyume na mimi?
Eh?
Kwa nini kaende kinyume na mimi? Hilo tu basi.
Wewe ulimzaa mtoto huyu kibinadamu. Mungu ndio alimuumba, alikuumba wewe, alimuumba na huyu mtoto wako. Sasa wewe una halali gani?
Haya, haya, haya.
Amemkimbilia Mungu. Eh?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa ondoa basi vitu vyako, ondoka.
Sawa, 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 sawa.
Nenda. Bye bye. Eti wakinga hawaokokagi. Wewe hujaokoka?
Nimeokoka mimi.
Mbona unasema huokokagi? Wewe ni mkinga?
Mkinga ndio.
Eti kule kwetu eti huokokagi.
Nimeokoka.
Eh, umeokoka? Naishi wapi?
Morombo.
Mrombo. Basi nakubariki na ile roho ya mizimu ya kwenu sikushe. Mizimu ya kwao ya kutambikia wakinga kutafuta mali.
Ukiona namna hii baraka zenu hazitazuiliwa tena. Luka mama. Baba, kwa rehema zako nyingi na za milele. Naomba rehema kwa mateso haya. Naomba rehema kwake. Mrehemu kwa rehema za milele. Na umponye kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus name. Mpe Yesu makofi. Kama umejikagua na unajisikia umewekwa huru, pungie mkono wako namna hii. Mpe Yesu makofi kabisa. Siku ya leo historia yako inaandikwa upya ya kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Inamisha kichwa chako. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mwambie Bwana asante. Asante kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa kunileta kwenye madhabahu hii. Asante kwa kuondoa kile na kile. Mwambie Mungu, furahia kutoka moyoni. Mwambie asante kwa kuniondolea hali ya uchungu, hali ya hila, na ukaponya Bwana maisha yangu na uchumi wangu. Nitakutumikia Bwana, nitakuinua Mfalme. Unastahili sifa, heshima na utukufu vina wewe pekee. Katika jina la Yesu Kristo, mpe Yesu makofi ya kutosha.